الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
الحمد لله تقدست عن الأشباه ذاته ودلت على وجوده آياته ومخلوقاته. أحمده سبحانه ربي وأشكره وأتوب إليه وأثني عليه واستغفره. أشهد أن لا إله إلا الله شهادة تنجي قائلها من النار، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه إلى يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه. Atukuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye hafanani na yeyote katika ulimwengu, Allah ambaye alivyoviumba vinautambulisha uwezo wake, na msifu na mtukuza Allah na tubia kwake Rabbul Izza. Imani moja, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wake pia mjumbe wake. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, yeye na alize na wale ambao watafuata nyayo zake mpaka siku Mwenyezi Mungu atamuinua Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, usikum wa nafsi bitaqwallahi tabaraka wa taala, fa inna taqwallahi afdalul wasaya wa ajallul ataya. Na kuhusieni pia naihusia nafsi yangu kumcha na kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Kumwogopa Allah ndio sia bora aliotupa Mwenyezi Mungu, kadhalika zawadi bora aliyoiweka katika kitabu chake. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah, tuliwahusia waliokuwa kabla yenu Mayahudi na Manaswara, na nyie Waislamu na kuhusieni kuniogopa mimi Mola wenu.
Amesema hivyo Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu zangu waamini, ismahuni an anqulakum nuqlatan shuhuria, mtaniwe radhi leo nikuchukueni nikupelekeni huko alikozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, kusoma na kumpenda yeye. Millatun wa din, ni mila na ni dini. Waislamu watukufu, ittafaqa almuarrikhuna, waliotunga historia wote wanakubali ya kuwa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alizaliwa mwezi wa tatu. Wakhtalafu fi tarikhi maulidihi, wakawa wametofautiana tarehe aliyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, baada ya makubaliano kuwa alizaliwa mwezi wa tatu. Waislamu watukufu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ulida kabaqiyati albashar, alizaliwa kama jinsi walivyozaliwa wengine, lakini ujio wake duniani, huyu ndiyo muujiza mkubwa. Ulida alhuda falkainatu diyau wa fami zamani tabassumun wa diyau, umezaliwa uongofu, falkainatu diyau, vilivyoumbwa vyote vinaupata mwanga. Wa fami zamani tabassumun wa diyau, na nyakati utadhani zinatabasamu na huku zikitoa nuru. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alizaliwa siku ya Jumatatu. Alizungumza Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, nimesaumu kwa sababu ndiyo siku nilizaliwa. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kabla an yulad, kabla hajazaliwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, alitoka kwa watu wawili ambao ni viumbe ambao walikuwa na tabia njema, Abdullah na Amina. Zuhriyu umman Hashimiyu aba, alizaliwa katika makabila mawili ambayo ni makabila bora duniani, Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Na hapa kabla hajazaliwa Mwenyezi Mungu akamahidi alalam, akauandaa ulimwengu kutambulisha kuwa kuna kitu ambacho kinakuja duniani. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama alifunga safari baba yake, alivyofunga safari, wa huwa marhunun fi batni ummihi, yumo ndani ya tumbo la mama yake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Thumma wafathu almaniya, kifo kinamchukua baba yake na mtume bado yumo katika tumbo la mama yake Amina. Hivyo ulimwengu ukatambua ya kwamba anakuja kiumbe ambaye hatofanana na wengine, ni lazima awe na sifa, mnyonge ajue, aujue unyonge, uyatima auhisi, asiuzungumzi kabla hajaupita. Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama, baba yake anafariki huku yuko kutafuta kibarua kule sehemu za Abwa, sehemu za Madina kule. Waislamu waumini, amebaki Amina huku anautazama ulimwengu, ndio amekufa nisfu hal akhar, nusu yake nyingine, ambaye ndiyo mume wake, ambaye yeye ndiyo ilikuwa ruknu rakini katika maisha yake. Amefariki Abdullah, Amina amebaki huku wakimwenzi familia ya Abdullah ikimwenzi Fatima na kumuonesha kuwa itakuwa karibu. Lakini fahamuni na mtambue, angelizaliwa mwanamke ni mengine, lakini madama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuja mwanamume, hapa ndipo walizidisha uhusiano wao kwake mama yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anazaliwa siku ya Jumatatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alivyozaliwa babu yake anampokea, alivyompokea babu yake anampeleka katika Al-Kaaba, alivyomuingiza ndani ya Al-Kaaba huku ajue afanye nini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amechukuliwa na mikono ya babu yake. Alivyochukuliwa na hii mikono babu akatazama, acha nimwite jina ambalo mwenyewe hakuliandaa, hakuwa na hiyo fikra, hakuwa na huyo mtazamo, hakuwa na hiyo nia, amejikuta tu anamuita Muhammadu. Waislamu watukufu, na hii ndiyo zawadi bora Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamzawadia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Agharu alayhi minan nubuwati khatamun minallahi nur minallahi mashhurun yaluhu wa yashhadu وضم الإله اسم النبي إلى اسمه إذا قال في الخمس المؤذن أشهد وشق له من اسمه ليجله فذو العرش محمود وهذا محمد. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauleta muujiza duniani, mtu ajaandaa, mtu ana fikra tayari baba yake anaye mkononi, lakini tu anakuja mara moja tu anampachika jina Muhammad. Hakuwa na hiyo fikra. Kuna jambo Mwenyezi Mungu aliliandaa.
Tayari Mwenyezi Mungu anamzawadia zawadi ya kwanza, washaka lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi mahmudun wa hadha Muhammadu. Anamgawia jina lake mwenyewe. Hakuna kiumbe kitakuja ulimwenguni kilipate jina lake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aling'oe jina lake amkabidhi. Hiyo haijapatikana duniani. Mwenyezi Mungu anamuita Muhammadu kwa sababu yeye mwenyewe anaitwa Mahmudu. Huyu ni muujiza wa kwanza kabisa. Ya ayuhal ummiyu hasbuka rutbatan fil ilmi andanat bika alulamau. Muhammad hukusoma lakini uliwasomesha wengine. Waislamu watukufu, babu ameshamuita Muhammadu, lakini Mwenyezi Mungu bado anaandaa ulimwengu, haujawa tayari kabisa. Anakuja mtu ambaye aliyompokea Mtume Muhammad kutoka katika tumbo la mama yake. Huyu anampelekea habari bosi wake Thuwaiba, huyu ndio anampelekea habari bosi wake ambaye ni baba yake mkubwa na Mtume Muhammad, Abu Lahab. Waislamu, Abu Lahab ni kafiri, Mungu kasadikisha hayo. Tabbat yada abi lahabin wa tab, ni kafiri tu, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ananukulu picha ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mtume alivyozaliwa, Thuwaiba ndio mfanyakazi kijakazi wa Abu Lahab, anampelekea habari ya kuwa mke wa mdogo wako kajifungua mtoto mwanamume. Abu Lahab alivyozisikia habari bushara ambazo ni nzuri, akamwambia kuanzia hivi sasa umekuwa huru. Kwa hichi kitendo alikifanya na ukafiri wake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anazungumza ya kuwa yufaraju anhu yaumul ithnaini. Itizameni Musnadul Bazzar, anapewa faraja siku ya Jumatatu tu bimaulidi sayyidi waladi Adnan, kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Nini alichokifanya Abu Lahab? Kumwacha mtumwa kuwa huru kwa kupewa bishara nzuri na habari nzuri ya kuwa Mtume Muhammad kazaliwa. Hicho kitendo, na kuwa alimpiga vita Mtume, na kuwa alimkana Mtume, na kuwa alionyesha kuwa ni muongo, lakini kufanya hichi kitendo tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yufariju anhu, anamtolea, anampa faraja siku ya Jumatatu. Hii siku anaingia katika likizo, hapewi adhabu kama wengine. Abu Lahab kwa nini? Li'annahu a'taqa Thuwaibata, kwa sababu yeye alimuacha Thuwaiba kuwa huru, bimaulidi sayyidi waladi Adnan, kwa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Ibadallah, ndugu zangu waumini, huyu ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Kisha zaliwa babu, kipato ni kidogo, familia ndiyo hiyo imekuwa kubwa, afanyeje huyu babu yake? Ndiyo kafil, ndiyo kama mlezi ambaye atamlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Huku wanaingia watu kutoka katika baadhi ya Bani Saida, wanaingia kutafuta watoto ambao watawanyonyesha ili wapate ruzuku. Hivyo ilikuwa ni utamaduni wa Waarabu, wanasafirisha watoto zao kwenda mikoani, malengo ni kuipata lugha nzuri na kadhalika, kuwa na ufasaha usiokuwa wa kawaida na afya kuwa imekita kabisa katika vifua vyao. Hivyo walifanya Waarabu na ada ikaendelea. Lakini alivyozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, waliingia kila mmoja alimpata mtoto isipokuwa mwanamke mmoja, Halima As-Saadia. Huyu mwanamama hakumpata mtoto ambaye anaweza akawa ni sababu kupata ruzuku. Kile alichokifanya, anaona siwezi nikarudi nyuma, sayatahimunani, watanituhumu ya kuwa mimi labda nina nuksi, wengine wote wamepata vibarua, mimi peke yake, mimi tu nimekosea wapi? Acha nimchukue Muhammadi. Akamchukua Mtume Muhammadu, wa huwa fi yaumi idh, na yeye katika hiyo siku ni yatima, hana yule ambaye atakayemlipia iada. Mtume anachukuliwa na Halima Saadia, anapelekwa katika baadhi ya Bani Saida. Mume wa Halima anamtazama Halima, mbona mabadiliko? Kile kipando ambacho tulikitumia kilikuwa hakina kasi mpaka tukachelewa kuingia Maka, kulikoni? Halima Saadia anamwambia mie sielewi. Akamwambia hii nasal, hii mbegu umeleta hii, huyu ukoo ambao umeuleta sio ukoo wa kawaida, kuna baraka ndanimo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akayaanza maisha mapya ugenini kwa Halima Saadia. Alikaa huko miaka miwili kwa Halima Saadia, ananyonya kifua chake miaka miwili. Halima Saadia anamrudisha tena kwa mama yake, mapatano na agenda ambazo Kaa chini wakitumiana Halima Saadia na mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha nyonya miaka miwili kifua chake, anamrudisha kwa mama yake, akamwambia unaweza ukaniongeza muda nikakaa na huyu mwanangu ambaye nimemzoea naye kanizoea. Mama wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anamwambia ondoka naye, hakuna shida. Si kwamba anataka, lakini kipato kidogo. Anamrudisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama huko katika kabila Bani Saida. Alivyofika tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akautangazia ulimwengu na anzisha jambo ambalo si la kawaida. Anamtuma Jibrili kaweke operation, aishi kama mtume, kwa sababu siku na misio ambayo nimempa atakuja kuitekeleza si ya kawaida, na siku zinakwenda. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anachukuliwa na Jibrili, wa mahu malakani, kama jinsi amezungumza Ibn Kathir na Ibn Athir katika tarikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowatuma malaika watatu, wawili wamemchukua mtume, mmoja anaingiza kisu katika minala kafa, ameingiza kisu kabisa kutoka katika mipaka ya shingo na kifua, akawa amefungua kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, akaweka operation, akaweka mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala shaa an yakuna, alitaka yaweko. Mtume Muhammad akarejeshwa sawa, kisha wakaondoka. Lakini watoto wanampelekea habari Halima, kutila Muhammadu, ameuawa Muhammadu, kisha uawa Muhammadu. Watoto walivyofikisha habari kwake Halima, anakuja na mume wake, akamkuta Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama amekaa na vifungo vyake vimeshang'olewa, hayuko tena katika hali ya kawaida. Ihmarra wajhu nabiyikum sallallahu alayhi wasallama, uso wake umeshabadilika, umekuwa mwekundu. Alivyochunguza akakuta ni kweli pamepita kisu katika kifua. Halima Saadia akajawa na hofu, akamrudisha Mtume kwa mama yake, akamsimulia habari zote. Mama akamwambia, ulioyaona mbona madogo tu, niliona katika kumzaa kwangu mimi niliona mengi. Nondoka, niachie dai anki wantaliki rashida, niachie mwanangu, ondoka, nenda mama, una amani. Tayari Mtume karudi kwa Halima Saadia. Mwenyezi Mungu anathibitisha operation hiyo, alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka ay sharahna sadraka hissan wa maana, nimekipanua kifua chako Muhammadu na nimeondoa mizigo yote ambayo unayo. Mwenyezi Mungu anaendelea mpaka akasema, kumbuka nimeuinua utajo wako, warafana laka dhikraka, nimeinua utajo wako. Anatajwa Allah, anatajwa Mwenyezi Mungu, anatajwa Allah, anatajwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, anapozungumza muadhini ashhadu an la ilaha illa Allah, hakuna muadhini yoyote isipokuwa atakamilisha ashhadu anna Muhammadan abdullahi wa rasuluhu. Hivyo ndivyo sera ilivyokwenda kwa Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Amerudi kwa mama yake, miaka au muda ambao waliopewa Halima bado hujakamilika, akawa amemrejesha. Alivyomrejesha Mtume akaishi kwa mama yake, amekaa katika maisha hayatu kadiha, maisha ya kukokota, maisha ya kuvuta. Tayari babu yake anaondoka miaka 6. Alivyoondoka babu yake, nini kinafuata ambaye ndio ilikuwa ndio nguzo sasa baada ya baba yake kufa? Halima Saadia akaona sasa acha nende akalione kaburi la baba yake. Anasafiri naye kwenda Madina. Alipofika Madina huko akawaona wajomba zake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Anarudi mama yake anaondoka, ili asiweki katika fikra zake ya kuwa yuko ambaye ni nguzo yake zaidi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Mama anaondoka, afanyeje Mtume? Hapa ndipo aliuona uyatima, hapa ndipo aliuona uzito wa maisha. Anarudi Maka, mama hayuko, baba hayuko, na hata ule babu ambaye ndiyo baba atasimama nafasi ya baba hayupo tena. Baba mdogo anaingilia kati, nitamlea mwanangu. Lakini watoto wengi, kathiru liyal qalilul mal, watoto wengi, pesa hakuna. Afanyeje? Anamwanzisha kazi ndogo ndogo za kwenda huku na kule, anafuga, anachunga mbuzi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Si kwamba anazichunga kiolela, hapana. Mwenyezi Mungu anaandaa jambo fulani. Yapo mambo sita yatawatokea mitume la mahala, hakuna Hakuna ujanja, ni lazima yatokee. Kila mtume atachunga mbuzi, ni lazima. Khasaisu khamsa, vitu khasaisu sita, vitu vitano ni lazima vitokee kwa mitume, na kila ambaye atadai utume ni lazima aoneshe vitu visita, vikiwepo ni mtume, havipo si mtume. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama alichunga mbuzi, ni kimoja hicho. Kadhalika jambo la pili, ni lazima kila mtume anapofariki azikwe nafasi ambapo nafsi yake imetokea. Ndio maana hakuzikwa makaburini, amezikwa kule katika chumba chake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Bitaibata rasmu linabii wa mahadu munirun wa qatafu rusumu wa tamhadu biha hujuratun kana yanzilu wastaha min Allahi nurun yustadau wa yuqadu araftu biha rasma rasuli wa suhbahu wa qabran bihi warahu fi turbi mulhidu. Ukienda Madina utaiona kaburi lake Mtume kazikwa ndani ya chumba chake Rasulullah. Nini Mungu anauelimisha ulimwengu ya kwamba ni mtume hawezi akazikwa makaburini kama wengine. Madama alifia katika chumba chake, atazikwa katika chumba chake. Kila mtume akifa hawezi akaoza. Wanamuuliza mtume, ya Rasulallah, tukutolee salamu wakad arimta, mwili utakuwa umeoza, unataka tuzitume salamu zetu? Mtume akajibu akasema, inna Allaha harrama ala al-ardi an ta'kula ajsad al-anbiya, Mungu kakataza ardhi isiondoe miili ya mitume. Kila mtume mwili wake hauondoki, mwili umekaa sawa sawa, mwili wake Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kila mtume akiwa duniani ni lazima apate wahi, ni lazima, hakuna ujanja, ni lazima apate wahi. Huwezi ukaitwa mtume na ilhali hutonywi na Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mtume ambaye mnamfahamu ni mtume, ni lazima atakuwa alipitiwa na kulala kwa macho, lakini nafsi bado inafanya dhikri na inafanya tasbihi na vile ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaamrisha. Mwenyezi Mungu amezungumza kumi laila illa qalila, simama usiku isipokuwa kidogo tu. Mtume alifanya hivyo tilata hayati, uhai wake mzima. Lamma atatka qumi laila stajabta lahu tanamu ainuka ama alqalbu lam yanami wallaylu tasharuhu bilwahyi ta'muruhu wa shayyabatka bihudin aya tustaqimi. Wakati inateremka aya hakuweza tena kulala mtume, macho yalilala. Lakini vyote hivi ambavyo unavifahamu, nafsi inafanya kazi, mambo ambayo ni lazima yawatokee mitume wote. Mwenyezi Mungu anamwandaa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam achunge mbuzi, apatwe na maisha mazito, kwa sababu anakwenda kukabiliana na tatizo la kukutana na walimwengu. Hawa walimwengu ambao hawafahamiki, walimwengu ambao wanakuletea zawadi ya mswaki baada ya kukutoa meno, walimwengu ambao wanakupa mengi hujayafanya, walimwengu ambao uishi mwema ni shida, uishi mbaya ni shida, uishi maskini ni shida, uishi tajiri tatizo. Hao ndio wanakwenda kukutana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Mungu anamwandaa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anathibitisha, kuntu araaha fi qararita Makka, nilikuwa nazichunga katika milima ya Makka, nachunga mbuzi. Wa huwa ibnu 8 sanawat, miaka 8 ameanza maisha mazito Mtume Muhammad, lakini anawashangaa, wewe una miaka 25 bado uko nyumbani unamtegemea labda baba mama. Mtume kaanza maisha yake, fanya kazi Abdallah. Kusoma sira za Mtume sio kupandwa tu na imani, tuziweke katika vitendo. Mtume ameanza kazi huku miaka 12 babake anamuona bado kabisa maisha ndiyo yanadorora, maisha yamekuwa mazito, anampeleka kufanya biashara kule Shamu. Alivyofika Shamu anakutana na mtu ambaye kapewa elimu fulani, lakini bado ni Mkristo huyu. Akawa amemtazama, akaiona alama, akaona kitu fulani usio wa kawaida. Alivyokaa na kumtazama akakuta kuna alama tu nubua, wa alama ya utume wake Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallama. Akamwambia baba yake, na kuhusia na kunasihi kama mwanamume na kunasihi kama mtu ambaye anapenda kheri, mchukue mwanao mrudishe, watakapomjua watamuua.
Hawa Wayahudi ndio tabia zao kuwa mitume, fariqan kadhabtum wa fariqan taktulun. Kuna wale ambao wanakana kabisa hakuna mitume, na kuna wale ambao wanaua, watamuua Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Anarejeshwa Maka. Alivyorejeshwa Maka, huku Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akaendeleza kibarua chake cha kuchunga mbuzi kama jinsi ilivyokuwa mwanzo. Miaka 10, miaka 25 Rasulullah sallallahu alayhi wasallama hapa akaona bushra nyingine kutoka kwa Khadija, akaiweka talabi ya Mtume Muhammad kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, ombi ambalo linaletwa na Maisara. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama akalikubali ombi lake, kisha akamuoa Khadija baada an anfaqa alaiha 25 bakran, baada ya kutoa watoto wa ngamia 25. Hakuna mwanamke wa bure Abdallah. Hii ndiyo sira ya mtume wenu. Bado ana kibarua cha chini kabisa, lakini analazimika kuoa. Anachukua ngamia, watoto wa ngamia 25, anawapeleka kwa Khadija mahar. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, wapeni wanawake mahari zao, ndiyo sadaka Mungu katoa, kawapa, kawazawadia. Eti unakwenda kumtafuta mwanamke wa bure? Hakuna kitu kama hicho. Wa mimma zadani sharafan watiha wa kitu bi akhmusi atau thuraya dukhuli tahta qaulika ya ibadi. Kilichonifanya mimi nizungumze leo haya ni kuwa tu alizaliwa Mtume Muhammadu, utukufu wake, cheo chake, na kuingia katika kauli Mtume alisema, waja wangu, waja wangu. Na kusifu Allah na kutukuza, wewe ni mmoja, huna mshirika. Muhammad mtoto wa Abdullah ni mja wako pia mjumbe wako. Amani na salama zimiminikie Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Waislamu watukufu, ukitazama namba moja duniani katika viumbe ni yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ukitazama katika jeshi ni yeye namba moja. Ukitazama katika walimu ni yeye namba moja. Ukitazama katika hikma ni yeye namba moja. Ukitazama katika kuwa baba bora ni yeye namba moja. Hivyo wakawa watunzi wa mashairi wametunga taghanna bihi shuara, wakamsifu Mtume, wakamweka nafasi yake aliyowekwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Akazungumza Ahmad Shauqi, zanatka fil khuluqil azimi shamailun yughra bihinna wa yulau alkuramau. Muhammadi, umependezeshwa na sifa nzuri na tabia bora, imekusifu na imekupendeza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akenda mbali zaidi akamwambia, almuslihuna asabiun jumiyat yada hiya anta bal anta liyadul baydau. Waislamu na watenda mema ni vidole hivi, na wewe hivyo vidole vimekaa katika mkono, na huyo mkono ndio wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Waislamu watukufu, ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni nuru kwetu, ni bahati kwetu. Ujio wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama ni mwanga kwetu, kadhalika ni elimu kwetu. Hivyo itakuwa ni vyema utambue alikozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Alizaliwa Makka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akafia Madina Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Rasulullah sallallahu alaihi wasallama alifariki na miaka 63. Hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliishi katika utume wake miaka 23, yuko anawalingania watu kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anaondoka dunia siku ya Jumatatu. Alivyoondoka dunia akauacha ulimwengu unalia, akauacha ulimwengu na simanzi, akauacha ulimwengu na machozi yasiyokuwa ya kawaida. Watu wote walilia, lakini shangazi yake Mtume alikaa akiutazama mwili wa mwanae. Watu wanamshangaa, huyu ndiyo damu yako wewe, bado hujalia nini Safia, kuna nini? Akaingia tena Akawa amembusu mwanaye, kisha akayazungumza maneno haya: ala ya Rasulallahi kunta rajaana wa kunta barran wa lam taku jafia kunta rahiman hadiyan wa muallima liyabki alayka liyawma man kana bakia. Mtume Muhammadu, kunta rajaana, ulikuwa matarajio yetu, wa kunta rajaana wa kunta barran wa lam taku jafia, ulikuwa mwema, haukuwa na tabia ngumu. Kunta rahiman hadiyan wa muallima, ulikuwa mwenye huruma, ulikuwa kiongozi bora, ulikuwa mwalimu bora. Liyabki alaika liyawma man kana bakia, walie wale ambao wanataka kulia. Ana la abki nabiyya lifaqdihi inma abki min alharaji atia, mimi silii kwa sababu umeondoka mwanangu, hapana, kitakachoniliza min alharaji atia, utundu, utundu, utundu ambao utakuja baada yako Mtume. Watadai ulisema hujasema, watadai hukutekeleza umetekeleza, watadai hukufikisha ulifikisha, watadai hukukamilisha umekamilisha. Hakuna kitu aliyokiacha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vyote alikamilisha. Lakini utundu wa ulimwengu ndio hapa ndipo utasikika baada ya kifo cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watadai ya kuwa ulifanya sherehe hujafanya, mazazi yako watadai yamo katika dini, hayamo katika dini. Watadai ya kuwa hili nalo limo, halimo. Watadai vingi, lakini vyote hivi ni kutafuta maisha kupitia katika dini. Hivyo Safia akazungumza, liyabki alaika lyauma man kana bakia, walie watakaolia, mimi sintolia kwa kumkosa mwanangu, inama abki min alharaji atia, ntalia tu kwa sababu ya utundu ambao utakuja. Wanaodai kuwa miaka mingi imepita, miaka mingi imepita, sheria ni ile ile moja. Leo anatoka mtu na kuzuka, jamani, hichi kitu kimo katika dini na hamna. Haya ndiyo aliyozungumza Safia, haya ndiyo aliyoyalenga Safia. Utundu utasikika baada ya kifo chako ya Muhammadu. Thumma alamu ibadallah annakum fi yaumi aljumati sayyidil ayyam fasallu fihi wasallimu ala sayyidil anam dhil wajhi al anwar wal jabin al azhar الشافع المشفع في عرصات يوم المحشر. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وارض اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر الصديق وعمر الفاروق ذي النورين عثمان وأبي الحسنين علي وعن ستة المبشرين سعيد وسعد وابن عوف وطلحة وعامر فهر والزبير الممدح. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم هذا جهدنا فرض عنا، اللهم هذا جهدنا فرض عنا. يا ربي إنك ذو من ومغفرة، يا ربي إن عظمت ذنوبي كثرة فلقد علمت بأن عفوك أعظم. إن كان لا يرجوك إلا محسن فبمن يلوذ ويستجير المجرم. ربي دعوتك ما أمرت تضرعا فإذا رددت يدي فمن ذا يرحم. آمين آمين آمين.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.